Hafla ya ufunguzi wa kanisa la ACK Kayole hapa jijini Nairobi liligeuka kuwa uwanja wa kumkashifu kiongozi wa wengi Kimani Ichungwah. Mmoja baada ya mwingine, wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua wakimtaka Ichungwah kukomesha kejeli zake kwa naibu rais.
Kama unamtusi namna hii na mambo yakiendelea endelea itakuwaje? Tunamsihi ndugu yetu, tafadhali wacha kumtusi tena naibu rais. Please be and let the deputy president be.
I need to understand, and people want to understand, whether the government business ni kuzunguka hii Kenya akitusi deputy president. Whether that is the government business that he was appointed to lead.
Rais ametakiwa kueleza msimamo wake na kujibu iwapo Ichungwah ana idhini ya kumkemea naibu rais.
Lakini I want to talk to the president. Your Excellency, I remember one of the Saturday that you called us at the State House immediately after the tour of Murang'a County. And I remember amongst the many things that we discussed there, uliambia wenye walikuwa na impeachment ya Gachagua that hiyo maneno hutaki kusikia na ikome na ikome na ikakoma. Meaning these are your people, na ukiwaambia wanawacha. Does it mean saa hii tena kuna genge ingine ikiongozwa na the leader of majority yenye umeamusha ndio sasa iende ikisema Gachagua ni tribalist, Gachagua ako hivi, Gachagua ako vile? Bas, ongea.
Ubabe wa kisiasa kati ya naibu rais na kiongozi wa wengi umekuwa kwa muda sasa, viongozi hawa wakilalamika kuwa mkondo ambao unaelekea na serikali ya rais uko sawia na masaibu ya William Ruto aliyapata akiwa naibu rais katika serikali ya Jubilee.
Na kwa hivyo ndugu zetu waache kukuwa victimized because of their association with the deputy president. We stood by you. The Honorable Rigathi Gachagua was victimized by our brother, who we have also forgiven, just like that verse I have read 77 times, and we have pleaded for his forgiveness. Na sisi tumeendelea.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake anadai kuwa viongozi wa Kenya Kwanza wamezidi kueleza uongo na kukosea Wakenya heshima.
Please listen to the people. Bishop, umesema mzuri, mimi nasemanga ukweli, and many people have a problem with me because for a long time watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli, wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya.
Swala la kutumia vitengo vya polisi kutishia wanao na maoni kinzani lilijitokeza huku DCI ikikashifiwa vikali.
Tulisema siasa ya madharau, siasa ya kukosania heshima, siasa ya intimidation, siasa ya abduction. Tulifanya campaign tukisema it will be a thing of the past. Abduction bado zinaendelea, intimidation bado zinaendelea. Even I stand here, kama vile nasimama hapa hapa mbele yenu, simu yangu na ya Mheshimiwa Gakuya haijawahi rudishwa.
Officers were misused in the fourth administration to harass everybody. And by the way, for those who are harassing those two members of parliament, harassment of elected leaders is counterproductive. It makes them very popular. So wewe ukifikiria unawahangaisha, kuwashikashika kila Friday, kuwasukuma, kuwahangaisha, you make them very popular.
Wanadai ahadi ya Kenya Kwanza ilikuwa ni kukoma kutumia vitengo tofauti kuhangaisha wale walio na maoni tofauti, lakini ahadi hiyo ni kama haijafaulu, kwani hakuna tofauti na serikali iliyotangulia. Gachagua anasema hana uoga wowote na ujio wa Raila Odinga serikalini.
And Bwana Nyutu, don't worry about the ones who have come. Those are Kenyans, they are our brothers and sisters, and we are working together. And there is no problem. Hakuna mtu anaweza kutuambia tusonge. Tutasonga namna gani na juma ni yetu? Sisi tumeketi. Tumeketi. Sasa wewe ukikuta kiti hakuna mtu ukalie, lakini ile mtu amekalia hakuna mtu anaweza amuka.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.